Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Yaani kitu nchi hii wakati mwingine na vitu vya ajabu. Wakati tulipokuwa tunatangaza bilioni 1 kwa milioni 60 haikuonekana kama Haji ameshindwa, ila milioni 100 kwa milioni 48 Haji kashindwa. Tanzania wapi hao? Lakini tumesema ndio udogo, unajua ukiwa mdogo lazima ujitutumue. Na sisi wakubwa sana. Kwa hiyo niwaombe kwa spirit ya kushinda, hebu twendeni sasa tukasimame na timu ya ushindi. Natarajia kuona wanayanga wote baina ya leo na kesho. Na hii ningetoa maelezo fulani hivi. Magroup ya WhatsApp, wanayanga waliopo mtaani, wanayanga waliopo maofisini, wanayanga wanaonisikiliza, nawaambia kitu kimoja tu, Yanga sio timu ya kushindwa. Mmeona wiki hii mimi sijafanya promotion yoyote. Sijafanya, nilifanya makusudi. Mimi napenda kukutanguliza. Yaani mimi nafanya makusudi, wala msione mjinga, mkuona chochote nimeandika kuhusu nani zaidi. Huwa nafanya makusudi. Mimi napenda nikutangulize. Sasa wiki hii tunakuja kamili na tutakwenda kuchukua nafasi yetu ya kushinda. Kama tuliweza kuwashinda uwanjani, kama tuliweza kuwashinda kwa mapato ya milangoni, kama tumeweza kuwashinda katika vikombe, shekhe, hauhitaji manati kuhangaika na bata lako. Ni kufungua milango, bata linakuja ba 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 ba. Sawa, wanayanga, sitaki kusikia hii habari kabisa kabisa. Nashindwaje? Shekhe, tuje na mkakati maalum. Watu wa social media kina Amani, mtuletee mkakati maalum wakati tunakwenda kutangaza ubingwa, kabla ya kukabidhiwa kikombe chetu, tuwe tunaongoza tena by far. Nimepewa taarifa, sina uhakika nazo hizi, Allahu a'lam, kwamba wenzetu kuna mkubwa wao kachukua fumbata la hela kalifanya buu, kasema tuone mtushinde. Sina uhakika, nimehadithiwa nao kina Kumbuli kwamba wamechukua fumbata fulani wakalifanya buu. Au katika zile 60 nasikia waliponambia Bumbuli, katika zile 60 ndo baba. Sasa sisi hatufanyi kazi hizo, sisi tutawachia washabiki wetu wajifumbate fumbate na bukubuku. Tuwezi kuchukua hela huku ukachukua hapa ukaingiza hapa ukachukua hapa, nimeshinda nimeshinda. Kushinda nini wewe? Umechukua hela umefumbata pale, umeshindia wapi? Wacha kelele hizi. Sasa ndugu zangu, sisi tusifanye hivyo, sisi tufanye promotion na wale ni partners wetu. Na kwa kufanya hivyo simaanishi kwamba tutaua mradi wetu wa mashabiki. Hata jana nilikuwa naongea na Kaemea, naambia tutakuja na mpango wa kupushi, lakini bila kuacha mradi mama. Hii ndio priority ya Yanga. Mradi huu wa nani zaidi is fine. Azam Media kama partners wetu, wabia wetu, watu ambao tuna mahusiano mazuri, lazima tuende nao, lakini hatutaacha. Na kama nilivyowaambia, siku chache zijazo tutalaunch mradi wetu wa mashabiki. Hii ndio itakuwa priority. Niliweka siku ya statistics hapa namna tunavyoweza collect pesa. Tutakwenda na mradi wa nani zaidi, lakini hatutaacha mradi mama wa Yanga. Hatutaacha hata kidogo. Hatutaacha. Hii kitu kitakuja kutupa faida kubwa baadaye, bila kudharau huu mradi ambao kwa kusema kweli nao na sehemu kubwa unaweza ukatuchangia katika shughuli fulani fulani za uendeshaji wa club ambazo sisi hatufikirii katika zile shughuli za baadaye kuchukua mifuko ya cement. Tutakwenda nao na tutapanga matumizi ya ndani. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, tutakwenda kushiriki katika nani zaidi, tutakwenda kusupport, tutakwenda kufanya promotion bila kuacha project mama ya fan engagement ambayo tutailaunch katika siku chache zijazo. Nimalizie sasa, washakuja?
Azizi au?
Ngoja tuwape surprise kidogo,
Wako wapi?
tuwape exclusive kidogo tukiwa live kwenye mkutano.
Hebu naomba kiti au. Sasa ndugu zangu, leo tunakuja na Farid. Farid Mussa ni national team player, ni mchezaji wa Yanga ambaye mkataba wake ulikuwa unakaribia kufikia ukingoni. Huwa tunakuwa na utamaduni wa kutangaza wachezaji tunaongeza nao mikataba wapya kwa kila design. Sasa leo tumeona tutumie fursa hii ya press conference kuwatangazia kwamba tumeongeza mkataba na mchezaji wetu wa kimataifa Farid Mussa kwa miaka miwili mingine. Wataendelea kuwa na Farid Mussa kwa 2 years, and Farid Mussa always is green and yellow, na baadaye tutampa nafasi ya kuzungumza na nyinyi kuhusu kuongeza kwake mkataba. Lakini pia Oscar kwa pia leo tunapenda kutangaza jambo kubwa. Oscar ameungana na mchezaji wetu Faridi kwamba ndiye atakayesimamia shughuli zake zote kama mchezaji, ni kama manager wake. Hii lazima tumpongeze Oscar. Oscar ni ana experience na mpira, ana exposure. Unajua unaweza kuwa na experience alafu una exposure. Passport yake imegongwa gongwa visa. Unajua huwezi kuwa manager alafu baadaye passport yako inaishia Nyakimbugu au Chachalimbo, huwezi. Unawezaje kumconnect yule mchezaji na dunia ya kimataifa? Kwa hiyo passport yake angalau inakwenda kwenda kidogo Marekani, mara kwenda Ulaya. Kwa hiyo tunategemea umeneja wake atamsaidia mchezaji wetu kumconnect na dunia ya kimataifa. Huyu ameshacheza Spain. Bado pamoja na kwamba anaendelea kucheza Yanga, mchezaji ambaye kishagusa maisha ya Ulaya, akili yake inakuwa iko Europe, akili yake inakuwa nje. Kwa hiyo kumpata manager mpya Oscar, maana yake atamconnect na dunia. Atamconnect na dunia, anajua Kiingereza vizuri. Na nyinyi wachezaji bwana, hii mambo ya kuchukua manager Kiingereza chenyewe na babaisha, dunia haiwezi kwenda. Dunia haiwezi kwenda shekhe. Unakuwaje manager mchezaji kutengeneza sentensi mbili za Kiingereza huwezi? Hawa manager wacheza karata au wacheza bao au dengerua. Kwa hiyo bwana Oscar kwa hebu muite bwana. Nataka naye baada ya hapo tumpe mchezaji aseme kidogo, na baada ya kusema basi tuwashukuru waandishi kama kutakuwa na maswali